E bana, huko nchini Nigeria Burna Boy amekuwa ni mmoja kati ya mtu aliyeonekana siku mbili mfululizo pamoja na pisi yake mpya, ambayo pisi hiyo basi ni moja kati ya pisi ambayo inajihusisha pia na masuala ya muziki, lakini pia inajihusisha na masuala zima basi la acting kwenye movie tofauti tofauti. Sasa hii ni siku ya pili kwake Burna Boy kuonekana na mwanadada huyu akiwa anatoka katika klabu, na hapo Burna Boy ndo amemweka mpenzi wake kwenye gari. Pisi kuna namna fulani kama vile ilikuwa imelewa au kuna namna kama vile alikuwa amechoka sana kulingana na event nzima, kwa sababu usiku mzima, siku ya kwanza, siku ya pili alikuwepo katika shughuli za pilika pilika za hapa na pale. Sasa imetokea comment moja au star mmoja wa muziki kutoka huko nchini Nigeria amemwambia kwamba "Chloe, please don't allow Nigerian to call you our wife", yani usiwaruhusu wa Nigeria wakuite mke wetu, I beg you. Yani anamwambia kwamba nakuomba kabisa, enjoy your relationship in peace, hold your money well, enjoy this good vibe, you good looking amazing. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kumwambia kwamba enjoy mahusiano yake, lakini pia wanaonekana vizuri na aendelee kumshikilia Burna Boy kama mpenzi wake yani wa enjoy kama walivyopanga wao, lakini pia but that our wife Rebuka Ndemo and Waka past. Alijaribu tu kumwambia kwamba hiyo our wife asijaribu kukubali kuitwa hivyo na watu katika social media. Akamwambia kwamba that our wife not good energy especially if Nigerians are on social media. Yani anaambia kwamba hilo neno our wife, yani mke wetu, sio lizuri sana especially kama wa Nigeria wako katika social media, yani wa Nigeria wakiwa wanakuita katika social media, yani is not positive, yani haipo katika position nzuri yeye kuitwa hivyo, na wala inakuwa haina impact nzuri kwa maisha yake ya baadaye, kwamba inakuwa katika mfumo wa negativity, sio positivity. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.